Karibu katika matangazo haya ya jioni. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Hawa Bihoga.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni mie John Juma. Waziri wa ulinzi wa Uingereza asema hatawania waziri mkuu, huku akisema anamuunga mkono waziri mkuu wa zamani Boris Johnson. Ujerumani yasaini mpango wa mikopo ya euro bilioni 200 kushughulikia mgogoro wa nishati. Na waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan apigwa marufuku kuwania nyadhifa za kisiasa nchini humo. Habari kamili. London. Waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace amesema leo kuwa hatowania wadhifa wa waziri mkuu kumrithi Liz Truss aliyejiuzulu jana, lakini anaegemea upande unaomuunga mkono waziri mkuu wa zamani aliyetimuliwa Boris Johnson.
At the moment, I would lean towards Boris Johnson.
Kwa hivyo sasa ninaegemea upande wa Boris Johnson.
He will still have some questions to answer about issues But I know when I
Ninafikiri bado atahitaji kujibu baadhi ya maswali, bila shaka uchunguzi dhidi yake, lakini ninajua nilipokuwa waziri wa ulinzi aliwekeza pakubwa kwenye ulinzi na aliniunga mkono. Aliunga mkono hatua iliyochukuliwa na nchi hii kuhakikisha usalama upo.
invested supported me, supported the actions this country has taken to keep us safe.
Baada ya Truss kujiuzulu jana baada ya kuwa madarakani kwa wiki 6 pekee, wanaokimezea mate kiti hicho wanafanya kampeni ya kutafuta kura 100 kutoka kwa wabunge wa chama cha Conservative. Boris Johnson na aliyekuwa waziri wake wa fedha Rishi Sunak ndio wanaotizamiwa kuwa wagombea wawili wakuu, japo hakuna yeyote kati yao aliyetangaza wazi kuwania wadhifa huo. Kiev. Maafisa wa Kherson ambao ni mawakala wa Urusi wamesema wanajenga maeneo ya ulinzi na kugeuza mji wa Kherson kuwa ngome yao mnamo wakati vikosi vya Ukraine vikipiga hatua mbele kuelekea mji huo kuukomboa, nayo Urusi ikiwaondoa wakazi wa jimbo hilo. Kauli hiyo imejiri mnamo wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisema vikosi vya Urusi vinapanga kulipua bwawa la maji la mtambo wa kuzalisha umeme wa Kherson katika jimbo hilo la kusini mwa Ukraine. Kulingana na Zelensky, ikiwa shambulizi hilo litafanyika, basi litasababisha janga la mafuriko makubwa na mabaya. Katika wiki za hivi karibuni, vikosi vya Ukraine vikitumia silaha vilivyopewa na washirika wao wa magharibi vimekuwa vikisonga kuelekea mji mkuu wa jimbo hilo Kherson. Mji huo ndio ulikuwa wa kwanza kukamatwa na vikosi vya Urusi tangu nchi hiyo ilipoivamia Ukraine Februari. Hivyo Ukraine kuikomboa itakuwa jambo la thamani kubwa kwao katika operesheni zao dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Berlin. Bunge la Ujerumani limepiga kura kuifuta sheria ya kudhibiti nakisi ya bajeti ya shirikisho wakati bunge hilo likijiandaa kuidhinisha euro bilioni 200 za mpango wa dharura wa uokozi wenye lengo la kukabiliana na mgogoro wa nishati. Fedha hizo zinajumuisha mpango wa kuzuia ongezeko la bei ya gesi na punguzo la kodi ya mauzo katika bidhaa za mafuta. Kwenye ukurasa wake wa Twitter, waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner ameandika kuwa msingi wa kuzuia ongezeko la bei ya gesi na nyenzo nyingine za usaidizi zimebuniwa. Ameongeza kuwa kwenye vita hivi vya nishati ni sharti watumie uwezo wao kiuchumi kuvistahimili. Taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi Ulaya linajaribu kukabiliana na ongezeko la bei ya gesi na umeme ambalo limesababishwa zaidi na usitishaji wa gesi kutoka Urusi. Urusi imeelekeza lawama kwa vikwazo vya nchi za magharibi dhidi yake kwa kuwa sababu ya mgogoro huo. Ni habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Rome. Kiongozi wa chama cha siasa za mrengo wa kulia nchini Italia, Giorgia Meloni, anatarajiwa kukabidhiwa jukumu la kuunda serikali mpya ya Italia. Hii ni baada ya ikulu ya Rais Sergio Mattarella kumuita Meloni kwa mazungumzo leo. Idhini hiyo kutoka kwa Rais Sergio Mattarella itamfanya kuwa waziri mkuu mpya wa kwanza mwanamke nchini Italia. Mapema leo, Meloni anayetokea kambi ya wahafidhina inayojumuisha chama cha waziri mkuu wa zamani Silvio Berlusconi alisema wako tayari kuunda serikali mpya haraka iwezekanavyo. Baadaye aliitwa katika ikulu kwa mazungumzo. Serikali mpya ya nchi hiyo huenda ikapishwa wikendi hii. Islamabad. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan Amepigwa marufuku kuwania nafasi yoyote ya uongozi wa umma nchini humo. Leo mahakama ya juu inayohusika na masuala ya uchaguzi imemkuta Khan na hatia ya kuuza kinyume cha sheria zawadi za nchi zilizotolewa kwa Pakistan na viongozi na wakuu wa nchi za kigeni. Waziri wa sheria Azam Nazir Tarar amewaambia waandishi wa habari kwamba hatua dhidi ya Khan imechukuliwa kutokana na kuhusika kwake katika visa vya ufisadi. Khan mwenye umri wa miaka 70 alidaiwa kutumia vibaya mamlaka yake kati ya mwaka 2018 na 2022 kwa kununua na kuuza zawadi za taifa zilizopokelewa wakati wa utawala wake. Zawadi hizo zinakadiriwa kuwa za thamani ya milioni 140 fedha za Pakistan, lakini Khan aliyakanusha mashtaka dhidi yake. Geneva. Umoja wa Mataifa umesema leo kwamba msaada wa kimataifa wa chakula kwa Somalia ndiyo sababu pekee njaa inazuiwa katika taifa hilo linalozongwa na machafuko. Hata hivyo, shirika la mpango wa chakula ulimwenguni la umoja huo WFP limetahadharisha kwamba ikiwa ulimwengu utasubiri hadi njaa kutangazwa kote ndipo uchukue hatua za dharura, basi muda utakuwa umechelewa na hali itakuwa mbaya. Naibu mkurugenzi wa WFP nchini Somalia, Laura Turner, amewaambia waandishi habari akiwa Mogadishu kuwa Somalia haijaondoka katika hali ya hatari na kwamba wana wasiwasi kuhusu hali mbaya nchini kote kwa sasa. Kulingana na Turner, viwango vya utapiamlo vinasikitisha huku vifo pia vikiongezeka. Amesisitiza kuwa msaada wa chakula ndio unaweza kuzuia njaa. Na hatimaye Istanbul. Uturuki imesema leo kuwa kuondolewa kwa vikwazo vya nchi za magharibi dhidi ya nchi kama Venezuela na Iran kutasaidia kusuluhisha mgogoro wa nishati ulimwenguni. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Mevlut Cavusoglu amesema ulimwengu mzima unahitaji mafuta na gesi asilia kutoka Venezuela, lakini vikwazo dhidi ya nchi hiyo ni kizingiti. Ametoa wito vikwazo hivyo viondolewe ikiwa nchi hizo zinataka bei ya nishati ishuke. Venezuela imewekewa vikwazo na Marekani tangu mwaka 2019. Aidha, Iran inakabiliwa na vikwazo vya Marekani mnamo wakati mazungumzo ya kufufua mkataba wa kimataifa kuhusu mpango wake wa nyuklia na yamekwama. Iran ina hifadhi ya pili kwa ukubwa zaidi ulimwenguni ya gesi baada ya Urusi, lakini haina miundombinu ya kuzidisha mauzo yake. Kwa sasa Iran huiuzia gesi Iraq na Uturuki pekee. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.